Sasa hivi.
Kwa hiyo ndo tunaenda sasa hivi?
Kwani unataka tuende mwezi ujao?
Ni sawa, ila utanisubiri dakika moja nibadilishe nguo, maana hii nguo ni chafu sana.
Mavazi tena? Nani ajui kama hizo ni tabia za kike?
Acha kufoka, sitachukua muda mrefu.
Hebu harakisha bwana, usimpotezee muda hapa. Hebu harakisha basi. Yaani una matatizo alafu mambo yenyewe unafanya polepole tu.
JB, nikusaidie nini?
Mganga, tuona hapa tumekuja tuna matatizo. Haswa huyu ndugu yangu hapa. Anasema kila wakati ananiambia kuna mtu ambaye anamuona. Na huyo mtu mimi nikiangalia kabisa mimi simuoni. Sasa mimi nashindwa kuelewa, sijui anatumia bangi au vileo vya aina gani. Yaani simuelewi kabisa, ndio maana tumekuja hapa. Sasa kwa hivyo naomba utusaidie.
Ndugu yako yuko sahihi. Na huyo binti anaitwa Sauda.
Sauda? Mbona sisi wote kila mtu humu kijijini anajua kuwa Sauda alikufa? Tena miezi 6 imepita. Sasa itakuwaje Sauda anarudi? Sauda anawezaje kuja mtu mzima mzima? Yaani kaka yangu peke yake ndiye anamuona, sisi wengine hatumuoni. Sisi tunajua vizuri kuwa alikufa na tukadhibitisha kuwa tulizika.
Sauda amerudi kama kivuli. Hivyo basi hakuna namna nyingine.
Sasa mganga, hapa mimi mwenyewe nimechanganyikiwa kwa sababu sijui suluhisho ni lipi. Kaka yangu ameshinda akikimbia kila mahali, anagonga watu barabarani, unaweza mpata anaongea peke yake, mara ako na mtu lakini yani hawaelewani kabisa kimazungumzo. Sasa mimi naomba unielekeze vizuri, kwa sababu amekuwa ni mtu wa kukimbia huku na kule, anaweza kuwa anaongea na mtu lakini hawaelewani kimazungumzo kabisa. Sasa mimi hapa nataka nimsaidie kaka yangu arudi kwa hali yake ya kawaida. Suluhisho inaweza kuwa gani mganga?
Ndugu yako amsikize ni nini anachokitaka.
Lakini mganga, unamaanisha hakuna njia nyingine? Lazima tu mimi nimsikilize yule binti. Maana akikuja kwa ananichanganya, nivuruga. Kila yani watu wananishangaa. Ndugu yangu ananishangaa.
Mimi sina idhini ya kupambana na kivuli, ila kakako afanye kama nilivyomwambia. Huyo binti hana madhara yoyote na hawezi kumdhuru. Hivyo basi unahitaji kumsikiliza.
Nimsikilize?
Mnaweza kuondoka.
Lakini mganga, kando na kumsikiliza, hakuna njia nyingine ambayo anaweza fanya. Au vipi ndugu yangu?
Mbona mimi tu? Kuna watu wengi ambao wanaweza kumsaidia. Mbona mimi nimsaidie? Nimsaidie kwa kipi?
Kijana, mbona unakuwa mbishi? Nimekwambia hakuna namna yeyote. Ni wewe umsikilize yule binti.
Sawa mganga, tutafanya kama ulivyotuambia. Si umemsikiza mganga? Utulie umsikize vizuri atakavyokuambia, ili utafute mbinu ya kumsaidia, kwa sababu inaonekana kuwa kifo chake hakikuwa cha kawaida.
Mnaweza kuondoka.
Sawa mganga, tumeshukuru.
Aisha, kuna kitu umeona kweli?
Hapana.
Unisikize. Wewe kazi yako ni kulala, umezoea kulala sana. Na leo, yani leo ni leo. Unaona kuanzia kule. Mimi nililima kuanzia kule nikafikia hapa. Sasa wewe ni zamu yako leo, uanzie hapa mpaka kule mwisho huko. Na
Lakini hauoni kama hii sehemu ni mbali sana?
hebu acha ujinga bwana. Leo yani niko hapa kukusimamia. Na hakikisha hakuna kulala leo. Leo ni kazi wewe tupu, na leo hakuna chakula. Unafanya kazi bila chakula. Si umezoea kulala? Sasa leo unafanya kazi bila chakula. Hakikisha unaanzia hapa umalizie kule. Wacha nifyeke pale pembeni na kusubiria.
Sawa,
Yaani leo mpaka umalize ndio ndiposa tuondoke tuende nyumbani.
nimekusikiliza, hamna haja ya kupiga makelele.
Hebu harakisha.
We vipi? Ah. Yaani kutuje kupigania makelele kama watoto wadogo.
Umezoea sana wewe mambo yako kulala wewe.
Haya basi, wewe tulia ba. Vipi nawe?
Nataka unisaidie.
Hey! Wewe umenifuata mpaka hapa shambani. Hauwezi kungoja mtu hata atulie, eh? Lazima tu ungenifuata hapa shambani. Si ungekuja kule nyumbani? Sawa, mimi niko tayari kukusaidia. Unataka nikusaidie nini? Eh? Sema unataka nikusaidie nini?
Nataka unisaidie.
Nipo tayari kukusikiliza. Sema matatizo yako. Wewe. Sasa mbona unacheka? Mbona unajichekesha? Nimekuambia niko tayari kukusaidia. Nataka nikusikilize. Sema, badala ya kuongea unajichekesha hapo. Sasa unajichekesha nini hapo? Unajua unanichanganya, eh?
Kwa hiyo uko tayari kunisaidia, si ndio?
Sasa mbona uko kimya? Mbona uko kimya sasa? Nimesema niko tayari kukusikiliza. Sema unahitaji nini nikusaidie? Unataka nikusaidie nini? Hivi unajua unanipotezea wakati. Natakiwa nilime shamba yote nimalize. Kutokea hapa mpaka kule nihakikishe nimemaliza. Sasa wewe hapo unakuja kunipotezea wakati ukijichekesha. Una matatizo gani? Eh? Wewe.
Hebu leo. Una matatizo gani?
Sasa ni huyu binti, eh? Anakuja ananipotezea hapa wakati badala mimi kufanya kazi.
Aha, anasemaje?